Ni wewe ufungue mlango mimi.
Nilikuwa kwa mbali bosi.
Kwa mbali eh?
Ndio.
Okay, sawa, wife wako yuko ndani?
Hayupo.
Hayupo.
Hajawasili.
Ameenda wapi?
Sijui mimi.
Okay, sawa, mimi niko ndani.
Haya.
Baba.
Oh, baby.
Mke wangu.
Baby. Baby, nini?
Si kitu mke wangu.
Kwa nini usituke afu unifiche?
Sikusema na kuficha, lakini nitakueleza baadaye mke wangu.
Mume wangu, kama kazi imeisha, kazi si yetu sote. Kwa nini unifiche?
Ndio. Najua kwamba kazi ni yetu sote, lakini subiri kwanza nitakueleza, tunaweza kurudi. Sawa.
Baby bwana, hatuwezi kuondoka. Hapo kuna kitu ambacho lazima tukiongelee.
Utaongelea kitu gani ambacho wewe ukifahamu? Eh? Utaongelea kitu gani ambacho wewe ukifahamu?
Mwangu mimi naona tunaanza kufichana.
Si kusema kufichana mke wangu. Okay, tunaweza kuondoka mke wangu. Nitakueleza. Twende bwana.
Baby, hii nini lakini? Barua ya mkeo sio?
Si kusema ni ya mke wangu, lakini subiri nitakueleza kwanza. Twende mke wangu. Oh, koje?
Baby, sio sawa unaofanya bana.
No, no, no.
Karibu sana Sivi.
Ndio.
Mbona umepotea siku nyingi?
Kabisa, mimi nipo. Hapo ndio nyumbani.
Yeah, hapa ndo kwangu.
Hai, wifi. Unamjua huyu?
Yes, namjua.
Tunashiriki naye katika kanisa moja.
Oh, wow. Alafu wifi, mtu mwenyewe si ndio huyu?
Wow. Unajua sikutegemea. Ah. Karibu sana.
Ndio.
Karibu sana.
Okay.
Ah. Wow.
Kabisa. Na pia nimefurahi kwani tumekuwa katika familia moja tu.
Yeah. Tulikuwa tumekuwa familia moja Kikristo, lakini sasa hivi tumekamilisha kabisa. Nimefurahi sana hata mimi pia kuwaona.
Ndio.
Nina shauku kubwa moyoni mwangu.
Kabisa.
Alafu kaka.
Kakako katoka muda mrefu. Tunajua tena mambo yake ya kazi yakishaanza, hata mimi mwenyewe nasaulika.
Haya yote tu.
Ah, jisikieni nyumbani jamani. Sasa sijui mtatumia nini?
Mimi nitatumia juice tu.
Kangu. Nasema mwenyewe mchago.
Kama yeye.
Yes.
Ah, mpenda nao nyinyi mna mambo yenu. Okay.
Karibu kaka.
Asante, angalau nimekukuta.
Asante kaka.
Ndio.
Unaweza kukaa.
Ila mimi kukaa sidhani kama nitakaa.
Kwa nini ukae?
Nimekueleza siwezi kukaa kwa sababu nimegundua kuwa wewe mboni yako na ya kwangu mimi havione sawa, na kuona imekuwa tofauti. Tofauti kaka.
Hivi wewe tofauti namna gani? Ingawa mimi najua mboni zenyewe zinafanya nini, zinaona pamoja.
Kusema kweli, vile ambavyo naona nimeanza kudhamiria kuwa wewe hauvioni.
Vitu gani tena kakangu?
Ni bahasha.
Bahasha?
Yes.
Hata mimi mwenyewe bahasha imenifikia jana usiku.
Sema?
Bahasha imenifikia jana usiku.
I regret dada. Kwa kweli nashangaa. Kwa nini unapata bahasha kama hiyo kuliko kunipigia hata simu?
Maongezi ya simu si maongezi kamili. Nilipenda kakangu nifanye nini? Nikufuate nyumbani ili tuweze kuongea.
No brother. Umepoteza hisia. Nimeona umezingatia mke wako kuliko kuzingatia vile ambavyo vimesemeka na baba.
Mambo ya simu lazima kwanza tufanye nini? Tuonane mimi na wewe.
Nadhani umeona. Chukua.
Hivi kaka.
Kaka, usishangae. Kwa kweli usishangae.
Kusema kweli kakangu vimenichosha. Vitu kama hivi.
Wajua kwa nini nimeongea na wewe? Mimi ningetaka ujue pale ambapo tumetoka na kile ambacho kilichonenwa na baba awali. Kuzingatia umeshindwa kuzingatia. Na mikataba yenyewe umeanza kuangalia. Unadhani kufanya love, kufanya vitu vingine ndio suluhisho pekee?
No, stop, stop kakangu. Mimi nakwambia hivi, mambo yenyewe nayazingatia. Si kusema kwamba siyazingatii, kila kitu nakifuata kama kawaida.
Sikiliza nikuambie brother. Wewe kama umeshtakiwa kuwa fukara, mimi kwangu sitakiwa kuwa fukara. Kwangu happy, siitiki lolote.
Hata kwangu ni hivyo hivyo, sitaki Happy aolewe.
Naondoka. Ila usipozingatia, fahamu ni chui mbele ya mbuzi.
Kaka na dada. Leo nimekuja na mgeni atajitambulisha kwenu.
Niko majina wananiita Sivi. Nakaa katika kata la Kisingiri. Lengo langu kwenu ni kuja kuambia kwamba mimi nimechumbiana na dada yenu.
Shemeji, karibu.
Okay, asante.
Tunashukuru sana. Karibu tena.
Kijana, nadhani ungekuja mahali hapa kuja kuomba kazi na kupasua kuni. Hapo ningekusifia.
Lakini kaka, unavunjia heshima.
Heshima gani hapa? Hapa kuna kanaume ambao kanaweza kuvunjia heshima wewe.
Kaka, jua kwamba mapenzi hayalazimishwi.
Recho, hata kama hailazimishwi, huyu ni mume gani ambao unamleta hapa nyumbani?
Yes.
Jamani dada. Eti mume yupi unaye wewe? Hivi nyinyi mnadhani yupo mume gani atakayetoka China kuja kumchumbia Happy?
Hata kama ila, lakini tambua hapa hakuna kanaume ambao kanaweza kuja mahali hapa.
Dharau zinazidi kaka Kendos.
Okay. Wewe kijana, kama ulikuja hapa ili sisi tuanze kurushiana marasi, nitakachokuomba ni wewe kutoka.
No kaka, unatakiwa kumsikiliza kwanza, hajaongea.
Nisikilize kitu gani hapa?
Hey, jamani kaka.
Hey! Toka!
Kaka jamani, siku zote unazidi kaka. Ina maana huwezi hata kumwambia aondoke kwa upole kaka. Mbona siku zote unawafukuza watu kama mbwa humu ndani?
Nenda. Kama sindano haijawahi kukupinga, hauwezi kujua wapi damu imetokea. Lakini mimi nafahamu kipi nataka kuongea, nafahamu kipi nataka kunena.
Oh, kaka Kendos, nadhani kama ni kurogwa ndani ya familia, wewe ndio umerogwa sasa.
Na nitaendelea kuroga.
Wewe ndio umerogwa kaka.
Ndio nakwambia.
Kwani mbona unawafukuza watu kama mbwa humu ndani?
Okay, kama ni kazi yangu kuroga, na nitaroga ndio.
Unawafukuza watu hivi.
Nasema toka. Hapa kuna kanaume gani? Kanaume utazani kanafunza kitakoni ndio mnaanza kuleta hapa.
Jamani, shemeji. Shemeji. Jamani shemeji.
Hivi ni mara ngapi tunakwambia usifuatilie na wanaume?
Lakini kaka umezidi.
Nimezidi.
Lakini huyu ndo mwanaume ambaye umempata hapa mjini Butembo. Kwenye DRC nzima.
Sitaki kanaume kako hapa.
Lakini kaka umezidi bwana.
Kuzidi nini hapa?
Mdogo wangu usijali.
Asijali nini?
Lakini nyumba nzima mimi tu.
Nyumba nzima nini? Kuliko kufikiria mbona yeye yuko hapa hajafanya vile ambao unataka kufanya hapa. Wanawake wipo, wanafanya kazi, wanasuka hata nywele, wanafikiria maisha yao kesho, lakini wewe unafuatilia tu vitu. Wanaume kujilegeza, kujilegeza, unajilegeza kwa nani hapa? Nakwambia mwanzo tena. Na wala kakija nitakakata na mapanga nakwambia. Wallahi nakwambia nitakakata.
Kaka, ni lazima mwanamke awe na mwanaume.
Eti wanaume na wanaume, hakuna mwanaume hapa. Hapa ndio mmeanza kuniletea marasi, si ndio? Kwa sababu mmeanza kung'aa, mmepaka mafuta mnang'aa kama banani, ndio mnaanza kunishia, si ndio?
Hata kama kaka, lakini hapo
Mwanzo na mwisho tena kuleta kanaume kako hapa. Nitakachana na mapanga nakwambia.
Usijali mdogo wangu. Jua kwamba Mwenyezi Mungu halali usingizi.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Baba, kiganja chako ni kia baraka na faraja. Imekupendeza mfalme kuniingiza katika familia hii kupitia upendo wangu mimi na mume wangu. Bwana, mlinde mume wangu popote alipo kwa muda na wakati kama na huu. Mwepushie balaa na mikoshi, mitego yote ya mwovu shetani Jehova ipite mbali na mume wangu. Mkingilie mfalme, mlindie uzima, mpe mafanikio na baraka za kutoka kwako, hapana baraka za kutoka katika njia anazotaka yeye. Asante Bwana, na sitochoka kushukuru jina lako. Ninaacha wifi yangu Happy mkononi mwako Bwana. Bwana, unajua, ondoa kila kifungo kinachotuma wifi yangu asipate kuolewa.
Mke wangu, nimeona unajua kuomba sana.
Karibu kwanza mume wangu.
Sina haja ya karibu yako kwa hii muda. Ila kitu kimoja nataka tu nikwambie. Tofauti ya nyumba na kanisa iko wapi? Unataka kuifanya nyumba yangu kwa kanisa?
Lakini kwa nini useme hivyo?
Sitaki maombi yako humu ndani, unasikia? Kitu ambacho mume wako amekukana lazima ufanye nini ukitimize.
Mume wangu.
Ai.
Lakini
Wewe unataka kuwa mbishi kwangu eh? Unataka kuwa mbishi?
no.
Kama nyumba yangu inataka kukuchosha, mlango uko wazi. Hivi wewe umeanza kuongelea Happy, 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 Happy amekufanya nini hapa? Eh? Ama familia yetu imekufanya nini wewe? Unasikia mwanamke? Usinichanganye kichwa wewe. Nataka iwe mwisho kufanya maombi hapa nyumbani kwangu, unasikia? Kama maombi huko kanisani, hapa siyataki. Na iwe mwisho wewe.
Kaka zangu,
Ndio.
nimewaita hapa nachotaka kujua. Mniambie kwa nini mnang'ang'ania Happy asiolewe.
Dada Hilda, tambua kuwa katika familia kuna mikataba za kufuata, ama katika jamii kuna mikataba ya kufuata. Mimi nafuata shuti ambazo zimetolewa na baba.
Baba, hivi mbona mnazidi kutuchanganya? Baba mwenyewe ameshafariki toka zamani. Na kwa nini mzidi kufuatilia mambo yake?
Sikiliza dada Ida. Kwa nini umefuatilia mambo yenyewe sana? Ama kwa nini usisikilize kaka Kendose ya kwamba ameongea? Yeye ameongea tu, lazima uzingatie.
Kwa nini mnazidi kunang'ania vitu ambavyo vimeshapita toka zamani?
Aha. Mimi nitakuuliza, kati ya kuchezea mpesa, sembe na kuwa wa kila siku kulima, kipi utachagua wewe?
Oh.
Hivi ninachotaka unijibu. Yes.
Pesa. Neno ukijua kuwa pesa haina suluhisho yoyote juu ya mwanadamu.
He, he. Wewe haujui thamani ya mbongo kwa kweli. Haujui. Nitakachokuambia hivi, mimi sitaki maisha yangu itaibike kwa sababu ya Happy.
Jamani, mbona mnazidi kutuchanganya siku zote? Mbona mnazidi kunyanga jamani?
Dada.
Hata kama utachanganyikiwa tu, lakini sharti ili akili yako uende usawa na usichanganyikiwe ni kusema Happy asolewe.
Kaka Kendo si hapa hamuko sawa jamani. Kipi mnafanya? Mbona hamjielewi wenyewe? Kwa nini hamtaki kukaa na mtafakari lipi mnaloling'ang'ania sasa?
Utaelewa. Hivi ina maana kwa sababu wewe ndio umejikuta mwenye elimu, alafu kama baba yako anafariki, kama mama yako anafariki, wanasema wewe uchunge nini duka. Ina maana kwa sababu wamefariki wao hautafuatilia duka, si ndio?
Kaka, nawasikitikia sana. Wewe najua kwamba yale mnayoyafuata hamtayapata.
Wewe haufuati hauzingatie ulichoambiwa na baba.
Hamtayapata kweli. Hey, Happy ataolewa. Happy ataolewa jamani.
Ehe, nakuambia hivi.
Baba ameshafariki. Hakuna mambo yasiyokuwa na mwisho.
Yes dada. Dada, kwa kweli nakwambia Happy kuolewa kamwe. Mimi kwangu never. Sitaki kabisa.
Oh.
Yes.
Yale ya kwenu sababu Happy ataolewa na kile mnachokitaka wala mkijua kwa mtakipoteza.
Ah, kaka.
Wafahamu wale hawajue kile kilicho humo ndani. Na hiyo yake hawajue kuwa ni kama tundu.
Na wajue ya kwamba mwanaume atabaki kuwa nani? Mwanaume kaka.
Mwanaume ni mwanaume. Ama kasichana kasinitisha chochote.
Ah, achana bwana. Koje?
Mimi niko hapa najisomea Biblia, si unajua tena.
Zingatia sana hiyo Biblia ili ije muokoe siku moja mume wako.
Wifi yangu, hii Biblia imekuwa kama moto humu ndani. Yaani sikutwe nikisoma ama nikiomba.
Ndugu zangu, kuna kitu kinachowasumbua. Ila zingatia sana na maombi, sababu unajua yule Mungu unayemwomba yupo hai na anatenda.
Japokuwa kuna ugomvi ndani kwa sababu ya hii Biblia, mimi sitochoka kuomba wala sitoacha kusoma.
Wifi, Kuna kitu kinachotusumbua saa hizi familia nzima, ni kuhusiana Happy.
Nikifikiria kuhusu Happy, kichwa kinaniuma. Nashindwa kuelewa kwa nini ndugu zako hawataki dada yao aolewe. Wanashindwa kuelewa kuwa heshima ya mwanamke ni ndoa. Happy ataheshimika vipi wakati yeye hajaolewa?
Hilo wao hawajui kabisa. Yaani hawajui mpaka wenyewe tunashindwa kuwaelewa kwa nini.
Wifi yangu, ongea nao. Jaribu kuwaelewesha kuwa heshima ya mwanamke ni ndoa.
Na ukitaka kuwa adui yao, ongea kuhusu harusi ya Happy.
Karibu mume wangu.
Dada, karibu.
Asante.
Nimewakuta mkiongea. Mnaweza ongea niwasikilize? Ongea.
Hapo hujakosea kabisa. Kweli umekuta tukiongea. Na tulikuwa tukijadiliana kuhusiana na harusi la Happy.
Harusi la Happy. Kwa nini mumeingilia mambo yasiyowahusu?
Hakuna asiyefahamu kuwa hamhitaji Happy kuolewa. Nataka kuona mdogo wangu Happy anaheshimika pia.
Unataka kuona Happy aheshimiki ingawa sisi kaka zake hatutaki Happy aheshimiki? Sikiliza nikwambie. Kama yale mambo ndio yamekuleta kwa nyumbani kwangu, dada yangu, nitakuomba uondoke tu. Uondoke.
Yeah.
Mume wangu.
Niachie mke wako. Aondoke, nataka uondoke kwa hii muda. Sitaki mabishano yote. Na nakuheshimu sana.
Yes. Kwa heshima yote nayo kwako naondoka.
Toka nyumbani kwangu.
Ila wewe ukijua kwamba kaka Dami yupo tayari kupokea hizi mali kwake.
Yuko tayari, lakini kwetu sisi hatukubali na hatutaelewa. Wewe na Dami kama mko unapanga mpango, hasa nasema hivi, mpango wenyewe umefeli kabisa. Toka nyumbani kwangu. Toka!
Wifi, kwa heri.
Karibu tena wifi.
Wewe umeanza kuwapokea wageni wa familia yetu kuongea maneno upuuzi kama na huu? Eh?
Yule si wifi yangu.
Tia kitu chako chini. Tia.
Sasa mume wangu, ndio tabia gani ya kuwafukuza mpaka wageni?
Hata kama tabia nimekukana kusema kwanza kitu hiki sikitaki hapa. Nikikikuta tena mara ya pili nakiunguza. Nitakiunguza kabisa.
Mume wangu, huko unakofika mbali.
Iwe mwisho nikikute. Iwe mara ya mwisho, umesikia? Na sitaki kitu hiki nikikute tena hapa.
Unachikia kakaangu.
Kakake na nani?
Sina kufanana.
Lydia, tuachane masiara hapa, sawa? Sasa babu wako ndo huyo sasa.
Lakini anakufanana pua ya kwake kama ni ya kwako.
Pua yake inatizama juu.
Kama ya kwako.
Sijui anaomba sabuni.
Karibu.
Starehe.
Karibu kiti.
Hatutakaa.
Nyinyi ni wageni gani ambao tunawakaribisha lakini mkataa?
Tunaulizia Sivi ipo.
Cha muhimu kwanza munge kwanza.
Wewe tunaulizia kaka yako yuko ndani.
Lydia akamwita ndani.
Oh, karibu shemeji. Hivi ni mara ngapi tunakuambia usifuatilie familia yetu? Tena nitakachokuambia mwanzo mwisho kufuatilia Happy. Hatuna haja mali yako.
Na wasichana wako wengi hapa mjini Butembo. Tafuta mwingine msichana, si dada yetu.
Kama hamjalizika na maziwa ya mama yenu, mtakachowaambia mwanzo na mwisho kaka yenu kufuatilia msichana wetu, la sivyo mtatugundua kama si watu gani. Bwege sana.
Lengo lenu ni kuja kuwapiga watu nyumbani kwao, pumbavu. Okay, uko ndani. Achana na familia ya watu, watakutafuna kama kaanga.
Mani baba.
Yeah.
Lakini hawa hawatakiwi kumiliki hayo mali. Maana sisi hatuna simu.
Ah, yeah.
Sana kwa upande wangu baba, tayari nimemaliza shule. Nataka mnifanyizie sherehe. Kwani nimemaliza shule tayari.
Nitakupatia simu wewe. Naye pia nitampatia simu, lakini kampuni ya mama yenu itakuwa ya Happy.
Kwa lakini baba, kwa nini Happy yeye umkabidhi kampuni lakini kwetu sisi simu peke yake?
Mdogo wenu. Happy ni mdogo wenu.
Nasema toka. Hapa kuna mkanaume gani? Kanaume ka utazani kanafunza kitakoni ni mnaanza kuleta. Nakwambia mwanzo tena. Na wala kakija nitakakata na mapanga nakwambia. Wallahi nakwambia nitakakata.
Kwa nini walialia hivyo mwanangu?
Lakini mama, kwa nini kaka wanakataa nisiolewe?
Usijali mwanangu.
Eldi kwa
Kaka, sijui nafasi ambapo iko. Pengine iko ndani. Mimi sifahamu.
unajua mimi nafanya kazi yangu binafsi. Kazi na mtu, wewe na kazi.
Okay.
Unaona?
Nyinyi kwa nini mwakataa Happy asiolewe?
Mama, mimi kuliko kutuliza kazi inaendeleaje, lakini Happy mtoto mdogo na umri wake bado.
Mama, kwa nini yeye pia olewe?
Wewe umekosa.
Mama, nenda ukatoka kama mimi nimekosa.
Mimi kama mama yenu nasema Happy ataolewa.
Mama, lakini usuka leta uamuzi kama hivyo.
Nimesema.
Aha, sasa na sisi kama wanao tunakuambia hivi, Happy aolewe humu.
Kaka, achana na mama.
Nini kila siku Happy? Oh.
Nadhani hapo mama yupo sahihi kabisa na kile alichoongea.
Sahihi sahihi kwenu, lakini si sahihi kwa Kendos. Araguda sizani. Sikiza nikuambie. Wewe naye Dami, akili zenu kama guruguru. Ndio. Msawasawa na umbwa tu.
Guruguru, umbwa. Yaani yote yatakuja fahamika siku ya usoni.
Sawa, tutagundua nani simba katika hii yate.
Dada, kwanza umekuja kudisturb. Ingelikuwa heri ungeondoka.
Ndio, toka.
Naondoka. Simba lazima afahamike.
Wewe nenda.
Mama ana akili eh? Mama anajikuta yeye ana busara zake timamu, lakini anaitika vitoba. Mtoto ndiye anaanza kumdictate, ndio?
Kaka, achana na hawa. Hiyo ni mambo yao, lakini kwetu sisi haituhusu. Tumekana. Wewe vipi tena?
Unajua ndio maana nakupenda sana wewe. Yaani kile kitoto tuhakikishe kisiolewe hapa.
Usijali.
Usijali, mimi niko ndani.
Okay.
Okay.